Katika maisha yangu. Hey. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua, oh, najua, oh, najua, oh, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Atatenda, hata kama, oh, najua Bwana utatenda, najua Yesu utaniponya, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Yeah. Atatenda hata kama Baba, oh, najua Bwana utaniponya, najua Bwana utanipa amani, hata kama itachukua miaka, najua Bwana utatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Atatenda, atatenda, hata kama. Huyu Yesu mimi najua ipo siku atatenda. Mpendwa, shida yako ulio nayo si kitu. Jua Yesu atatenda. Weka imani ndani ya Mungu wa mwanzilishi ya kwamba atatenda. Najua uko na mahitaji mengi ambayo unahitaji. Huenda ikawa unatafuta nyumba, huenda ikawa unatafuta mtoto, huenda ikawa unatafuta kazi, huenda ikawa unatafuta amani katika maisha yako, huenda ikawa una mahitaji ya karo za shule. Amini Yesu atatenda. Amini Yesu atatenda, hata kama itachukua muda. Oh, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana, yeah. Mimi najua,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua, hata kama, oh, najua,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua Baba, hata kama, hata kama, oh, najua Bwana,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua Baba, hata kama, oh Baba, oh, najua
Atatenda.
Yesu atatenda.
Najua Bwana atatenda.
Hata kama
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda.
najua wewe utaniponya Bwana, wewe utanipa amani Yesu,
Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
bado utatenda. Wewe utanipa baraka,
Najua Bwana atatenda.
wewe utanipa uweza,
Najua Bwana atatenda.
hata kama Baba
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
ijapo nimetangatanga Bwana,
Najua Bwana atatenda.
bado utanipa wa mapenzi yako, bado utafanya yaliyo mapenzi yako Baba.
Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Bwana, oh, najua Bwana,
Najua Bwana atatenda.
najua Baba,
Najua Bwana atatenda.
hata kama
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua, oh, najua,
Najua Bwana atatenda.
najua Bwana,
Najua Bwana atatenda.
hata kama
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
wewe Yesu utatenda Bwana. Yesu bado utatenda. Mwambie Yesu, najua utatenda tu. Maisha yangu bado wewe utatenda. Wewe utanipa amani. Hata kama leo sina amani, najua wewe utanipa amani. Oh, najua
Najua atatenda. Najua Bwana atatenda.
hata kama
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua, oh, najua Bwana,
Najua Bwana atatenda.
najua Baba,
Najua Bwana atatenda.
hata kama
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua Bwana, hata kama itachukua muda,
Najua Bwana, najua Bwana atatenda.
atatenda,
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda.
utatenda Baba,
Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda, wewe bado utaponya, wewe bado utabariki.
Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Pendwa, mahali ulipo, weka mikono yako juu, mwambie Yesu asante jioni ya leo Bwana. Tunakushukuru Baba ni kwa ajili ya wema wako Bwana.
Najua Bwana atatenda.
Mwambie Yesu, ninajua hii shida niliyo nayo, ipo siku utaiondoa.
Oh, najua Bwana atatenda.
Wewe ni mwema katika maisha yetu jioni ya leo Baba. Tunaliinua jina lako Baba na kulitukuza, tukisema ni asante kwa sababu ya wingi wa rehema zako Bwana, tukijua ya kwamba wewe utatenda, utatenda, bado utaponya.
Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda.
Wengi wanalia na magonjwa, lakini Baba bado utaponya.
Najua Bwana atatenda.
Yesu, jioni ya leo tunainua mikono yetu juu tukisema asante kwa sababu utatenda.
Najua Bwana atatenda.
Pendwa, mwambie Yesu asante, kwa maana ninajua utatenda, najua utatenda, najua utaponya.
Najua Bwana atatenda.
Hiyo shida ambayo inakuja baada ya miezi itaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Najua Bwana atatenda.
Wewe Mungu wa mwanzilishi unatenda, wewe unatenda Bwana, wewe unatenda Bwana.
Oh, najua Bwana atatenda.
Mwambie Yesu wewe unatenda, mwambie Mungu wa mwanzilishi utatenda.
Najua Bwana
Shida ambayo imekaa Kwa sababu ya wingi wa rehema zako.
tenda.
Tunajua Bwana utatenda, tunajua Baba utatenda.
Ninajua Bwana tenda.
Wewe ni wa rehema Bwana. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi jioni ya leo, tukisema asante kwa sababu Bwana utatenda.
Oh, najua Bwana tenda.
Zipo shida ambazo zimesimama, yapo magonjwa ambayo yamesimama, zipo matatizo mbalimbali ambayo yamesimama, lakini Bwana wewe utatenda.
Ninajua Bwana tenda. Oh, najua Bwana tenda.
Yesu, tunajua Bwana utatenda. Yesu, tunajua Bwana utabadilisha. Yesu, tunajua Bwana utatuokoa.
Ninajua Bwana tenda.
Jioni ya leo Baba tunakushukuru Bwana. Mwambie Yesu asante, maana najua utatenda.
Mpendwa, Bwana tenda.
Usiangalie shida yako, usiangalie matatizo yako, usiangalie shida iliyoko nyumbani. Jua Bwana atatenda, jua Bwana atakuokoa.
Ninajua Bwana tenda.
Tunalitukuza jina lako, maana wewe unaweza.
Ninajua Bwana tenda.
Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Mungu wa mwanzilishi, upewe sifa Baba, maana Bwana unastahili sifa na utukufu.
Najua Bwana tenda.
Uinuliwe Baba, maana unaweza. Upewe sifa, maana Bwana unaweza.
Oh, najua Bwana tenda.
Jioni ya leo wewe utatenda, siku ya leo wewe utatenda, masaa haya utatenda, utabadilisha kila lisilofaa, utabadilisha kila lisilofaa maishani mwetu.
Najua Bwana tenda.
Tunakuinua Bwana, maana unastahili.
Oh, tenda.
Yesu utatenda Bwana. Yesu utatenda Baba. Yesu utatenda Bwana.
Ninajua Bwana tenda.
Wewe ni mwema, wewe wastahili Baba. Uinuliwe Bwana, maana unaweza.
Oh, najua Bwana tenda.
Tenda Bwana. Magonjwa yasiyoponyeka Baba, najua utayaponya. Matatizo mbalimbali najua Baba utayaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Najua Bwana tenda.
Wewe ni mwema Bwana.
Oh, najua Bwana tenda.
Shuka Mungu wa mwanzilishi, tembelea watu wako siku ya leo Baba. Nyosha mkono wako Baba, mkono wako si mfupi wala sikio lako si zito lisiweze kusikia maombi ya watu wako.
Tenda. Bwana
Baba, kanyoshe mkono wako Baba, kanyoshe mkono wako wa neema. Yesu Bwana, kasikie maombi ya watu wako wanapokulilia Bwana Yesu, nenda ukawajibu.
najua Bwana tenda.
Mapenzi yako yakatendeke Baba, mahitaji yao Bwana kayatende katika jina la Yesu Kristo.
Najua Bwana tenda.
Wewe ni mwema Bwana na unastahili Baba.
Najua Bwana tenda.
Uinuliwe Baba, maana unaweza Bwana.
Bwana tenda.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Pendwa, ikiwa una uhakika na Mungu unayemwabudu, sema haleluya ya nguvu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Ukiwa una uhakika na unayemwabudu Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, ukiwa una uhakika naye, utasema haleluya ya nguvu. Haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Wapendwa, Yesu anapatikana katika sifa. Uinuliwe Yesu, wewe ndiwe mwenye uwezo. Wapendwa, ukipata nafasi ya kumtukuza Mungu, mtukuze. Wengine saa hii tunapoongea wanatumia hewa iliyotengenezwa na mwanadamu. Kuna mwingine anatamani kutingisha kidole namna hii, hawezi. Kuna mwingine anatamani atembee, lakini hawezi. Amemaliza miezi, amemaliza miaka, na wala hana siku ambayo anafikiria ataweza kutembea. Lakini angalia neema ya Mungu wa mwanzilishi, mimi na wewe imekutosha. Kwa nini usimchezee Mungu? Inua mikono yako tu miwili na piga tu makofi tu. Shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Ongeza tu na vigelegele kwa Yesu. Hey. Hebu tingisa tu mwili wako ukiwa una amani, hata kama umekaa, fanya namna hii tu kidogo.
Wewe neema ya Bwana imekutosha. Tingisa tu hata kama ni kichwa tu, ishara ya kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Baba, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Baba, oh, uinuliwe Masia, pewe sifa Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Baba.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, utukuzwe Masia, pewe sifa Baba, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Hey, wapi makofi kwa Yesu? Basi mahali ulipo nisaidie na makofi tu, weka vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele vya nguvu kwa Yesu. Oh, Mungu mwenye uwezo, Bwana.
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo, Baba.
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Baba, Mungu mwenye uwezo, Bwana.
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu unayeponya,
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
oh, Mungu unayejibu,
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
oh, Mungu unayesamehe, Baba.
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, vigelegele kwa Yesu. Mikono juu, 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 mikono juu. Vigelegele kwa Yesu. Ikiwa bado una uhai, mtukuze Mungu, mtukuze Mungu. Hey. Baba milele uinuliwe, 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 Masia milele upewe sifa,
Milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe, Yesu milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Yesu milele upewe sifa,
milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
Yesu milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Yesu milele uinuliwe,
milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe, milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe.
milele uinuliwe.
Vigelegele kwa Yesu. Yesu, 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 Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Bado bado. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Zome shetani, zome shetani, zome. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Baba upewe sifa.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Haya, twende twende, muziki kwa Yesu, muziki kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Makofi, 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 makofi. Cheze Yesu. Haya, cheza, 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 cheza. Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Yesu milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Yesu milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
1, 2, 3, go.
Kila moyo wa mwanadamu unatafuta muujiza.
Every heart of a human being is looking for a miracle.
Muujiza.
Looking for a miracle.
Muujiza wa kuokoka,
Miracle of salvation.
wa kuondokewa na magumu magumu,
Miracles of hard or difficult things going away.
na kuona njia ziko sawa
And seeing all the ways are correct.
na baraka zile.
And the blessings are there.
Ndio njia ya mwanadamu.
That is the hunger of a human being.
Na hiyo ndio faida ya kuokoka.
And that is the benefit of being in salvation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini njia ni gani?
But then which is the way
Kufika kwa mema ya Mungu.
to enable you to be or to reach the good things of God?
Njia ni moja tu.
There is only one way.
Inaitwa imani.
It is called faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna njia nyingine
There isn't another way
ya kwenda kufika kwa mema ya Mungu.
that will enable you to reach the good things of God until you hold them, until they come to your life.
Hata uyashike ndiyo haya, hata yakujie maishani. Ni kitu kimoja tu kinaitwa imani.
It's only one thing called faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo barabara hii
That is the only way,
ambayo ni ngumu kwa wengi.
which is very difficult to many of us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's exactly what he says in the Bible.
Unataka ishara?
You want a sign.
Barabara ni imani.
This is now the way.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because he says these signs will follow them with those that who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ishara ya amani ije nyumbani, ya baraka zije kwa maisha yako, ya wokovu uonekane maishani mwako, hata lile gumu likuondokee kwa njia ya Mungu.
So you want a sign of peace coming to your home, of blessings to come in your life, of salvation to be seen in your life, even that difficult thing to go away, in a way of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asiyeonekana kwa macho haya, lakini kazi zake uzione kwa macho haya,
Who cannot be seen by these eyes, but then you want to see his work by these eyes.
wako muamini yeye.
Then you have to believe in him.
Amen.
Amen. He cannot be seen, but then you believe he's there, and he promised that you get good things.
Haonekani, lakini uamini yuko na aliahidi nitapata mema. Mabaya yako pale,
Evil things are there, Hallelujah.
Haleluya. Lakini uwe na hakika Mungu yuko atanipa mema.
But then you have the assurance that God called me for good things.
Hapo ndio pameshinda wanadamu hapo.
That is the thing disabling many human beings.
Kule kwamba shida ndio hii,
That you have the problem with you,
lakini angoje asiyemuona,
but then you wait for someone you're not seeing,
hata aombe na abaki kungoja
and then you pray and you remain waiting
bila kufanyiwa kitu cha kando.
without seeing, doing any other thing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aamini kitu kiko
But then he believed that something is there,
na yuko mponya ni Bwana Yesu.
and there is the healer is the Jesus Christ,
Maana pale msalabani alisema imekwisha,
because on the cross he said it is finished,
na huku mgongo unauma na huku mema hayako.
and the backbone is paining, and the teeth are not there.
Haleluya. Sasa amungoje Mungu aje bila kushika kitu.
Hallelujah. You wait for God to come without holding anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio pagumu sasa.
That is the most difficult thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema ishara hizi zinafuatana na wale wenye imani.
That's why he said, these signs will follow them that believe.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
When Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
Let us read from the book of Mark 16:17.
Na mtu wa maana dunia hii, yule wa maana mbele za Mungu, yule aaminie kwamba Yesu ni Bwana.
And the very important person on earth, who is very important before God, is the one who believes that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa maana mbele za Mungu
Very important person before God
yule aaminie Yesu ni Bwana.
is the one who believes that Jesus is Lord.
Shida ziko, mabaya yako, lakini yeye haoni yale mabaya,
Problems are there. Evil things are there. But then he doesn't see the evil things.
anaona Yesu alikuja duniani kuniokoa mimi.
He's seeing Jesus. He came on earth to save me from the evil thing.
Hata watu wanamaka, na wewe ni vipi?
Even people are explaining, how are things here?
Lakini ndani ya moyo wake ametulia akiamini Bwana Yesu.
But inside your heart, you are very calm, believing that Jesus Christ, hallelujah, he said it is finished.
Haleluya. Alisema imekwisha. Haonekani,
He is not seen,
lakini yeye kule moyoni
but then in your heart,
ana amani kwamba shida hii haiko tena kwa imani.
you have peace that this problem by faith is no longer there.
Hakika hiyo na imani hiyo utaona kesho amefanya.
So that assurance and that faith, you find that tomorrow he has done something.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile unavyoambiwa na mganga,
So the same way you are taught by the medicine man, this root,
mzizi huu enda ukaumeze utapona.
go swallow it and you'll be healed.
Basi hivyo hivyo uamini kwamba mzizi wa imani ni Bwana Yesu.
So the same way you should believe that the root of faith is Jesus Christ.
Kwa imani umemshika na alimaliza kazi, dhambi alizifuta, alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
By faith, you are holding him, and he has done the work. He has rubbed all the sins. He was stripped. And through his stripes you are healed.
Na usimame hapo na uamini hapo.
And you stand there and you believe there.
Amen.
Amen.
Ushike hiyo kitu kwa imani,
So you hold that thing by faith.
Mungu atafanya.
Then God will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 16:17.
You read for us. Chapter 16, verse 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Unaweza kumuona mtu ni mwerevu wa kuzungumza kabisa,
So you may see somebody is very clever in talking,
anaposimama kushuhudia unamwona ana uimara mwingi,
but when he stands up to testify, then you find that he has a lot of courage,
lakini imani hakuna.
but then he has no faith.
Ni mjuzi, ni mjuzi wa ushuhuda.
He has just the knowledge. He has knowledge in testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ujuzi wa kuokoka pia,
There is knowledge in salvation also,
lakini imani ni tofauti.
but then faith is different.
Haleluya.
Hallelujah.